Kiachana na ya Oroba, mtazamaji, tuangazie hili ambapo washikadau katika sekta ya afya wanaitaka serikali kujumuisha afya ya uzazi kama njia moja ya kuwaelimisha vijana kufuatia magonjwa ya zinaa kama vile HIV. Yanajiri huku maambukizi miongoni mwa vijana yakiripotiwa kuongezeka na haswa vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 24. Washikadau hao wanaandaa mkutano tarehe 24 hadi 27 Juni wakilenga ushirikiano na serikali kuu ili kuimarisha afya ya uzazi humu nchini.
HIV continues to rise among adolescents and youth. We continue to see young people dropping out of school because of teen pregnancy. And those are the realities because of our culture, because of our religious norms, because of opposition from religious groups and individuals. And I think it is about time we have this conversation. And it might not necessarily be sex education. It could be reproductive health education. The reality is young people are having sex. The reality is young people are accessing this information.